Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 11 2021, tukikuangazia gazeti pekee ambayo limetrend kwenye mitandao ya kijamii, gazeti la michezo, nalo ni gazeti la Sports Extra Alhamis tulivu kabisa. Kupitia gazeti la Sports Extra, habari kubwa inasema hivi: kisa Aucho Yanga yawaita Simba mezani. Kisa Khalid Aucho, kiungo fundi, kiungo mkabaji wa klabu ya Yanga Sports Club, kwamba kisa yeye Yanga Sports Club yawaita Simba Sports Club mezani. Nadhani ni stori zinazoendelea kwenye mitandao kwamba Khalid Aucho huenda akajiunga na Simba akimaliza mkataba wake wa miezi 6 ndani ya klabu ya Yanga. So Yanga huenda tayari washamuongezea mkataba au ndo wanaenda kumuongezea. Kwa hiyo kama Simba atamhitaji, wanapashwa waingie mezani wakubaliane ni kiwango gani kitatolewa ili mchezaji huyo aweze kusinya upande wa Msimbazi. Lakini pia habari inaendelea tena hivi kwamba mwenyewe aufichua mkataba wake Yanga, atoa msimamo, kwamba yeye mwenyewe ameufichua mkataba wake ndani ya Yanga na kisha atoa msimamo. Wakala ampeleka Chama Yanga, wakala wa Clatous Chota Chama kwamba amempeleka upande wa Yanga. Bilioni 1 zinatajwa kukamilisha deal. Yes, deal ya Clatous Chota Chama kujiunga upande wa Yanga ni deal yenye thamani ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Unaambia kwamba Pablo amjaza upepo Kagere. Pablo Franco Martins amjaza upepo Meddie Kagere MK14. Kuelekea Kariakoo Derby, Yanga yaipiga mkwala Simba. Kuelekea Kariakoo Derby ambapo ni mchezo utakutanishwa kati ya Simba na Yanga. Sasa unaambia kwamba Yanga yaipiga mkwala Simba. Kisa video ya ngono Benzema jela mwaka mmoja. Kisa video ya ngono Karim Benzema mchezaji wa Real Madrid Mfaransa, unaambia kwamba huenda akaenda jela mwaka mmoja. Irondo gazeti la Sports Extra Alhamis tulivu kabisa, ni habari hizo ambazo zina trend zaidi. Lakini habari kubwa katika gazeti hilo ni kisa Aucho Yanga yawaita Simba mezani,mwenyewe aufichua mkataba wake Yanga, atoa msimamo, wakala ampeleka Chama Yanga, bilioni 1 zatajwa kukamilisha dili hili. Je, kupitia habari hizi na kwenye gazeti hili la Sports Extra utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.